Na michezo. Mimi ni Shabani Bushiri, tumekuja kuzungumza michezo. Tuko na mzee wetu mchungaji wa Young Africans. Lengo ni kutambua kuhusiana na michezo, mechi ambazo zimechezwa, lakini pia klabu bingwa kuna mechi ambayo itachezwa, Young Africans dhidi ya Miskabiri. Mzee wangu mchungaji, heshima yako.
Marhaba bana, habari gani zaidi?
Salama kwema.
Safi, vipi hali?
Sawa, tunaona uko imara tena.
Tuko imara kwa ajili ya kuipigania Yanga yetu. Yeah.
Bwana, tuanze na Young Africans, tuanze na watani kidogo. Jana wamekichafua pale KMC. Tuanze na nani?
Wewe sasa ulivyojipanga mimi ndo nitatembea na wewe.
Haya, tuanze na watani. Jana baada ya game dhidi ya KMC, walianza kuongea maneno yao kwamba tumeanza kujipata, tumeanza kufanya vizuri. Mchezo wa jana ulikuwa mzuri mzuri sehemu gani kwa Simba?
Mchezo wa jana wote mimi nimeuona. Bahati nzuri jana nimewahi kurudi mapema. Umeanza mpira, nimekaa kwa ajili ya kuangalia timu tunaenda kukutana nayo tarehe 1 mwezi wa 3. Sasa niliyoyaona pale mimi itabaki kuwa siri yangu.
Unamaanisha nini kusema itabaki kuwa siri yako?
Itabaki kuwa siri yangu kwa sababu usitoe silaha kwanza kwa wapinzani wakati hujakutana nao. Mimi nilichokiona kwa timu na timu yangu ilivyo, mimi naona bado ana mlima wa kupanda kwa Simba hiyo niliyoiona, kwa Yanga hii nilionayo. Ndio
Mlima gani?
nachoweza kukwambia.
Una mlima wa kupanda?
Wana mlima wa kupanda kwa wachezaji niliowaona na kwa jinsi walivyocheza, kama hawatabadilika bado tano zitawahusu.
Umeona makosa ni sehemu gani ambapo yanafanyika makosa kila wakati kwa timu ya Simba Sport Club?
Makosa jana Simba hayakuwa mengi, lakini wale waliokuwa wanacheza nao walikuwa na makosa mengi sana, kwa sababu hata ukiangalia lile goli la kwanza, beki kaupata mpira yuko peke yake ndani ya 18, akafanya maamuzi tena ya kumsubiri forward ili aje amzungushe ndani ya 18. Anajijua kabisa uwezo wake mdogo, anafanya mambo ya hatari ndani ya eneo lake. Sasa wewe unafikiria kuna timu pale? Kama ile timu aliyokuwa anacheza nayo ingekuwa makini, hata lile goli la kwanza wasingepata. Kwa hiyo unaangalia ule upatikanaji wa magoli, unaangalia na jinsi wanavyocheza, unaona kazi bado ipo. Japokuwa wanafurahi kwamba wamepata ushindi, lakini wakikutana na timu ambayo iko tough, bado wachezaji hao waliowachukua bado wana kazi ya kufanya, unless otherwise wabadilike kiwango kikubwa sana. Yeah.
Kiwango cha Libasse Gueye kimekuwa gonjwa sana mitandaoni. Mechi ya pili anatia kambani. Pengine kiwango chake unakionaje? Unakizungumziaje kiwango cha Libasse Gueye?
Ni viwango vya kawaida tu. Siwezi kumsema kiwango kikubwa sana kwa sababu kwanza ndo mechi yake ya pili. Na kuna watu wanakuja na moto, baadaye moto unaenda unafifia. Kuna mtu alikuja anaitwa Mavambo hapa.
Debra Fernandes.
Paka akambadilisha na jina, wakawa wanamuitaje Mavambo. Kiko hapa.
Fernandes
Mechi ya 6 tu. Chali. Kwa hiyo sisi wa Tanzania huwa hatufanyi ule uchambuzi yakinifu wa kimpira. Tunamsifia mtu tu bila kuangalia. Mimi nimeangalia wale wachezaji wao wote wale wageni waliowaleta, kuanzia nani yule Liomba, sijui Maua, Mauya, sijui Mauya.
Leomba, Alset Ura,
Sawa huyo huyo. Alafu anakuja na nani huyu?
Libasse.
Egei, Abesa Egei. Hawana utofauti mkubwa hata na wakina Edmund John. Mimi nakwambia sisi wa Tanzania tuna kawaida ya kuvijali vipya kuliko vile vya zamani. Lakini ukweli ni kwamba uwezo wa wachezaji wao walionao ni wa kawaida sana. Kama huniamini mimi, tarehe 1 mwezi wa 3 watacheza na mimi nitakuwepo hapa.
Ndio.
Utakuja kunioje bwana, vipi mbona uliokuwa unayasema tofauti? Mimi nakwambia wachezaji tarehe 3 wanaenda kuwasema wenyewe kwamba wachezaji ni wa kawaida.
Kwa tarehe 1 ndio kipimo sahihi cha wachezaji wapya wa Simba Sport Club.
Nini?
Tarehe 1 ndio kipimo sahihi cha wachezaji wa Simba Sport Club again.
Si ndio mchezo ambao kila mtu anautaka? Ndio mchezo wa ukifanya makosa unapotea, ukiwini unaendelea kuimbwa. Kuna watu wamepotezwa na Simba na Yanga tu pamoja na kuwa na uwezo mkubwa, sio?
Mchezaji gani kwa mfano? Kama na mchezaji gani?
Kwa sasa Simba na Yanga wamecheza mechi moja. Mwaka 80 ulikuwepo?
Hapana.
Mwaka 90? Sasa kuna mtu anaitwa Saidi Swedi Skadi. Alifunga Simba tarehe 18 mwezi wa 5 na akafunga tarehe 31 mwezi wa 5. Kuanzia hapo akawa nyota. Si ndio? Kuanzia hapo akawa nyota. Alinyanyuliwa na mechi moja tu ya Simba.
Kwa hiyo ukifanya vizuri katika mechi hizi, na ndio maana wachezaji wengi huwa wanatamani wacheze Simba na Yanga ili aonyeshe kipaji chake halisi ili aweze kujitangaza. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mechi ya tarehe 31, tarehe 1 mwezi wa 3 inayokuja, ndio kila mtu anaenda kuonyesha uwezo wake ili apate sifa mitaani, ili awashawishi mabosi wake na ajitangaze yeye mwenyewe. Yeah.
Kwa hiyo ushindani tutegemee kuona ukiwa mkubwa au ndo tia maji tia maji kwa timu ya Simba Sport Club kama kawaida ili toe?
Hauwezi kusema tia maji tia maji, no, wale si wachezaji. Ndio nasema hivi, kwa hao wachezaji waliowasajili hakuna mechi chafu. Hizi mechi za kimataifa hizi walizocheza huwezi ukaziweka kipimo sana, kwa sababu wengi wamekuja hawajafanya trial mechi, hawajafanya mazoezi mengi na timu. Kwa hiyo hii sasa hivi wana muda mrefu kwenda chini kwa wachezaji wa Yanga.
Lakini kuna viwango ambavyo vinasemekana vinashuka, especially Pacome Zouzoua. Vipi? Uliona kama tatizo kwa Young Africans?
Mchezaji kwa kitu kama hicho ni kawaida sana. Hata akina Messi, akina Ronaldo, kuna mechi wanacheza under performance, lakini sio kama uwezo wake umeshuka. Kwa hiyo anaweza kuwa siku ile hajaamka sawa, kwa sababu hata mwalimu kwenye vyumba vya mazoezi vya nani, kwenye dressing room huwa anaanza kuuliza swali la msingi, ni nani anajisikia kucheza? Anakupeni muda wote, anajua mnataka kucheza, lakini kuna mtu ambaye ameamka vizuri au ameamka vibaya. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa anaweza akaamua kwa pamoja na kuwa umeamka vibaya, lakini kwa mechi hii cheza. Ndo kama Mudathir alivyofanya kule mechi ya na wale FAR Rabat Zanzibar, alikuwa hayuko vizuri, lakini viongozi wakamuomba acheze. Kwa hiyo mimi nakwambia kwa jinsi ilivyo Simba na Yanga, bado mimi naona Yanga bado wana wachezaji wa quality ya juu kuliko hata hawa wapya wa Simba waliosajiliwa.
Tuzungumze mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu sana, Young Africans dhidi ya JS Kabylie ambayo itapigwa kule Guantanamo. Wenyewe mnaita Guantanamo. Unadhani mchezo utakuwa mgumu kiasi gani? Na ndio mchezo ambao unahitaji matokeo makubwa sana kwa Young Africans.
Mchezo wa obviously utakuwa mgumu, lakini mimi ninachowaomba vijana wangu wapambane tupate ushindi, ili kama hatutaenda robo, japo basi tuendelee ku maintain ile nafasi ya tatu, tusishuke, ili tukimbizane na kupata pointi za CAF. Unajua sisi Tanzania hapa kinachotuangusha timu zetu nyingi bado zilikuwa chini katika renki za nini za CAF. Ndio maana Simba ameweza kwenda robo nyingi kwa sababu alizikimbia hizi timu kubwa mapema, akaenda akabaki na anacheza na timu dhaifu dhaifu ambao anaenda kukwamia kwenye zile timu kubwa robo. Ndio maana tunasema miaka 4 hajavuka robo, hajavuka robo kwa sababu uwezo anaenda kukutana nao kule tayari wanamzidi, walio wengi wanamzidi. Kwa hiyo sisi kuchukua kombe kwa Tanzania bado sana, isipokuwa tukazania tu kukusanya pointi nyingi ili tuweze kuwakimbia wa wakubwa huku chini, tukabanane nao huko juu, ili kama ni kukutana nao tukutane nao nusu fainali au robo fainali, tukimgonga pale tumeenda. Kwa hiyo lakini kwa jinsi hali ilivyo, mimi nafikiri JS Kabylie na Yanga mechi itakuwa ni ngumu, lakini naomba vijana wapambane ili tupate ushindi.
Sehemu gani ambapo unatamani paboreshwe zaidi ili muweze kufanya vizuri siku ya dhidi ya JS Kabylie?
Akuboresha tena hiyo si ni kusajili. Usajili tumeshamaliza, hamna dirisha tena la kuboresha, ni mwalimu mwenyewe tu akaangalie zile sehemu ambazo zilikuwa zinamwangusha azifanyie kazi. Kwa hiyo mimi ninachosema safari hii hakuna kukaa nyuma, twende mbele tutafute magoli, kwa sababu sisi huku tunaweza tukadraw, kule yule akapigwa bao 3, na sisi huku kama tungekuwa tumeshinda si tunaenda, lakini tukiendelea kulinda ili tusifungwe wakati tulikuwa tunatakiwa tushinde, tunaweza tukajirudisha nyuma sisi wenyewe, kwa sababu sisi hatujashinda, yule kule kafungwa. Kwa hiyo twende tukapambane tupate magoli, hakuna sababu tena ya kukaa nyuma, kwa sababu hata tukikaa nyuma, hata kama tusipofungwa hatuna pa kwenda. Tungekuwa tunatafuta pointi moja ili pointi moja ituvushe, ndio tungeweza kuilinda kwa kukaa nyuma. Lakini sasa hivi tunatafuta pointi 3 ambazo pointi 3 huwezi kuzipata bila kufunga, na ushindi wenyewe inategemea na kule naye atafungwa ngapi. Kwa hiyo kama sisi tutaendelea kukaa nyuma tusifunge magoli, tunaweza tukajitoa wenyewe, kwa sababu anaweza kufungwa bao 2, sisi huko hatujashinda. Maana yake ni kwamba tutakuwa bado na ile difference ya goli.
Kurejea kwa Clement Mzize kwenye kikosi kumekuja kuongeza kitu gani?
Kwa Mzize kutoka majeruhi saizi tusimuongelee kwanza, mpaka tuone mechi mbili tatu, tuone anacheza vipi, ili tuone atatusaidia au atatusaidia. Kwa sababu mchezaji akitoka kwenye majeruhi mara nyingi performance yake inakuja taratibu taratibu, haiji moja kwa moja. Kwa hiyo mimi ninachosema Mzize atatusaidia, lakini tusimpe pressure kubwa sana kwenye mechi ya kesho kutwa, kwa sababu kila mtu anajua mtu akitoka kwenye majeruhi huwa anakuwa namna gani. Kwa hiyo tuombe Mungu katika mechi hizi zinazokuja za ligi ili atusaidie tuweze ku maintain ubingwa wetu na ili tuweze tena kushiriki kimataifa mwakani. Kama atakuwepo atatusaidia zaidi.
Mchungaji, kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba kutokana na kiwango cha Allan Okello kuwa bora, wanatamani angekuwa anacheza namba 10. Pengine wewe hujaliona hilo, Allan Okello akikizima namba 10 pale itakuwa bora zaidi.
Ya hata mwalimu si ndio maana akamleta yule Bauba jamaa anaenda kuwa winga pase.